Ijumaa hii kumefanyika show ya Cheka Tu pale Mlimani City. Hii ni show ambayo inafanyika kila mwisho wa mwezi. COY Mzungu akiwa kama kiongozi ama mmiliki wa show yenyewe, lakini kuna wachekeshaji wengine kama kina Joel Master na wengineo. Of course niliona mwezi huu walimleta Mamito kutokea nchini Kenya. Show zingine zilizopita unafahamu watu kama kina Eric Omondi na wachekeshaji wengine wakubwa kutoka Kenya walishawahi pia kualikwa na kuja kuchekesha watu hapa Tanzania. Sasa unafahamu Diamond Platnumz ameungana na Cheka Tu, ni kama partner wao, na imekuwa hapo kwa miezi kadhaa. Hata Coy alikuja hapa akafanya interview, akazungumza the way ambavyo alifikia kufanya maamuzi ya kuungana na Diamond Platnumz kibiashara. Kwa hiyo Cheka Tu pia ni show ambayo itakuwa inaonekana by the way kupitia Wasafi TV, au sio? Sasa kwenye show hii Diamond Platnumz aliamua kumsurprise COY Mzungu kumpatia gari jipya, na kwa kile kinachoonekana ni kwamba walikuwa hawajui kama Diamond atahudhuria kwenye show hii, so alikuja kama surprise na hakuja mikono mitupu, alikuja na gari jipya ambalo ameamua kumzawadia COY Mzungu.
Samani, mimi nimepita tu mara moja kuwashukuru kwa sababu leo mmejaa sana, na ufikaji wenu ni kuisupport industry hii ya comedy, na naamini Mwenyezi Mungu ataijalia iwe kubwa zaidi. Na lakini pia na maagizo kutoka taasisi ya Wasafi na Comic World, kwa maana Cheka, nimeambiwa nimletee gari Coy bana. Coy akuwa anajua, nika ibidi nije kumfanyia surprise, lakini kiukweli anafanya kazi nzuri sana na anaipa thamani sana comedy, especially stand up comedy, na sisi kama vijana ni jukumu letu kumuunga mkono. Coy, kama itakupendeza, twende ukaangalia gari yako nje bana. Come, come. Go, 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 come, come.
So unamsikia hapo Diamond Platnumz akisema kwamba amekuja, amepita mara moja, lakini hajapita hivi hivi, amepita na kumsurprise COY Mzungu kwa kumpa gari jipya, au sio? Unaona the way ambavyo Diamond yuko humble hata kwenye kuongea, anasema kama ikikupendeza njoo uangalie gari lako nje. Hivi kuna mtu ambaye atagoma kwenda kuangalia gari lake kweli? Umepewa zawadi ya gari alafu ushindwe kwenda kuliona? Lakini angalia Diamond ambavyo anamtreat COY Mzungu kwa adabu na kwa heshima, kiunyenyekevu kabisa, anamwambia kama itakupendeza twende ukaangalie gari lako nje.
Yeah, kwa kweli kwa kauli kama hiyo huwezi kataa. Itakupendeza kama utataka njoo uangalie usafiri wako. Hakuna ambaye anaweza kataa kwa kweli, lakini mimi nimependa kwa sababu najua nimegundua kweli Chibu ni mfanyabiashara, ni mtu ambaye anathamini watu ambao pengine anafanya nao biashara, na ameona nafikiri ameona kabisa kwamba Cheka Tu ni issue kubwa sana. Watu wengi sana wanaipenda, na kile ikifika mwisho wa mwezi lazima unakuta ukumbi unajaa watu kwenda kuangalia na kucheka. Kwa hiyo ameona kabisa kwamba kuna fursa na nafikiri malengo yake ni kuipeleka comedy mbali zaidi. Lakini mtu kama Coy ni mtu ambaye ameanzisha Cheka Tu, ni mwanzilishi na ametoa pia ajira kwa vijana wengi. Kwa hiyo anastahili kupewa kitu kama hicho, kwa sababu ni mtu ambaye ameona kabisa kuna haja ya kuileta hii Cheka Tu, watu wakawa wanapata ajira kama kina nani hawa Joel Master na wengine wengi, na utakuta pia hata watu wengi wanapenda sana kwenda kuangalia, kufurahi na kuondoa mawazo. Kwa hiyo kwa Chibu ameona kabisa kuna haja ya kumzawadia COY Mzungu zawadi ya gari. Nafikiri kwa kile ambacho amekiona mchango wake, na yeye mwenyewe pia ni mtu ambaye ameona hapa kuna kitu, kwa sababu Mondi ni mtu ambaye ukiona anafanya kitu anakishikilia kwa nguvu, ameona kabisa kuna matokeo chanya katika kitu hicho. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana kwa Chibu kumpa zawadi ya gari COY Mzungu, na tunasema Mondi ametoa sana magari kipindi hichi, ametoa sana zawadi za magari. Safi, yeah.
Hongera sana kwake COY Mzungu, lakini tuseme tu tuwatakie kila laheri kwenye show yao hii ya Cheka Tu, na tunaamini kwamba Cheka Tu ni show kubwa, ila itazidi kuwa kubwa zaidi kwa sababu tayari Diamond Platnumz ameweka mkono wake, na unafahamu amekuwa na mambo yake yote ambayo anayashika yanafanikiwa sana, au sio? So naamini Cheka Tu pia ni miongoni mwa show ambazo zitaendelea kufanya mapinduzi katika upande huu wa comedy ama uchekeshaji. Una mtazamo gani? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.